Hili ndio eneo la wakfu.
Hao wazee wa zoni hao.
Wazee wa zoni wawepo.
Mzee Omari ndiye alikuwa katibu wake huyo. Bado anaona vizuri.
Ah, ndio. Ndio.
Bwana maradhi yale aliyempiga chombo kapiga na pingamizi kaweza mpaka yule aliyempiga ile chombo afe. Sasa angelikuwa bado ni kijana mwenye nguvu.
Inshallah, na hapa tunaye mzee Majidi ambaye alitoa wakfu huo.
Naam.
Pamoja na mkuu wa zoni hii ya mji huu inshallah,
Mwambie
Adamu Idi Simba.
Adamu Idi Simba ndo tunao hapa. Tumekuja kuangalia eneo hili la wakfu ambao uliotolewa na mzee Majidi Mombo inshallah. Mzee Majidi Mombo, unaona The Mu-Umin Online TV inaongea na wewe kuhusu jambo hili. Je,
nimetoa kwa ridhaa yangu na haina mashaka.
naam, Yeah.
Nitarajia kwamba nitoe hadi mwisho kule, lakini kwa sababu pale mwisho kidogo nitaweka kitega uchumi cha kunisogezea wakati bado niko katika dunia hii. Endapo mauti utanikuta, eneo lote litakuwa linamilikiwa na Al-Mu'min Islamic Center.
Inshallah. Inshallah. Mzee
Chini ya ushahidi wa ndugu yangu.
Na mimi Adamu Idi Simba ni katibu wa zoni hii. Bwana, nami nimeshuhudia bwana mzee wetu Sheikh Majid Mombo akitoa eneo lake, sehemu ya eneo lake wakfu bwana, mbele ya shehe wetu bwana Sheikh Saad.
Inshallah, nadhani wana Mu'min na The Mu-Umin Online TV wote mnashuhudia juu ya ushuhuda huo. Kwa hiyo insha Allahu taala tunaanza ujenzi kwa mara moja.
Inshallah.
Wote wana mu'min inshallah tunahitaji tofari moja moja.
Inshallah.
Awali tunahitaji tofari 2000 katika area hii inshallah. Kwa wana mu'min wote na Waislamu wote kwa pamoja inshallah tushirikiane kwenye swala hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.